Mkuu wa wilaya ya Mkinga Yona Mark amekipongeza kikosi cha 838 KJ Maramba JKT kwa kusaidia kudhibiti mianya ya uingiaji wa wahamiaji haramu katika wilaya hiyo. Pongezi hizo amezitoa wakati wa ufungaji wa mafunzo kwa vijana kwa mujibu wa sheria Oparation Tanzania ya Viwanda wilayani humo.
Wale wanaosafirisha watu kama hawa wa Ethiopia, wale wanaitwa wapo wa Kenya pia, lakini wa Somali hawapiti katika eneo hili toka tumempa kazi hiyo kufanya. Kwa uchache tu, kwa mwaka 2015-16 Wasomali 28 tuliweza kuwakamata, lakini kwa mwaka uliofuatia tulishika Wasomali 24 kwa kuwa sisi tuko maeneo ya mpakani. Na mwaka huu tumeshika, hii miezi michache tumeshika Wasomali 4. Na kwa upande wa Waethiopia kwa mwaka 2015-16 tulishika 87, lakini mwaka uliofuatia 2016-17 tulishika Wasomali 56. Na miezi hii michache ya mwaka huu tumeshika Waethiopia 37. Leo hii tumeshika 29. Naona kazi kubwa inayofanyika.
Akizungumzia ufungaji wa mafunzo hayo, mkuu huyo wa wilaya amewataka vijana hao waende wakatetee nchi ya Tanzania pamoja na kwenda kutangaza JKT ili wanaotaka kujiunga waweze kujiunga.
Teteeni Tanzania. Na tutakapofanya hivyo basi tutailinda nchi yetu na itapata maendeleo yaliyokusudiwa. Kuna jambo lingine ambalo ni zuri sana. Nimeona mna furaha kubwa. Mna furaha kubwa sio tu kumaliza mafunzo, lakini kuweza kuadapti mafunzo yote mliyofundishwa. Na sasa mnapokwenda manyumbani, tunaomba mkatangaze JKT vizuri, mkawaambie wadogo zenu wajiunge na JKT. Tena ikiwezekana waje JKT kikosi hiki cha 838 Maramba.
Akimwakilisha mkuu wa JKT Tanzania, Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesema katika kutekeleza mpango mkakati wa kuongeza vijana katika makambi yake ili malengo ya taifa yaweze kutimia, wameanza kujenga miundombinu mbalimbali.
Kumekuwa na ujenzi wa miundombinu ikiwepo mabweni, mabwalo na kuboresha mifumo ya maji na umeme. JKT imeendelea kutekeleza mambo hayo kulingana na bajeti ya fedha inayopata kutoka serikalini. Hivyo makao makuu ya JKT yana imani kuwa serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yataendeleza jitihada za kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa fedha kwa ajili ya kukamilisha malengo hayo ya kurekebisha miundombinu iliyopo.
Mkuu wa kikosi cha 838 KJ Maramba JKT Meja Emmanuel Muruga alikuwa na haya ya kuzungumza.
Yalifunguliwa tarehe 12 Juni 2017 ikiwa na idadi ya vijana 1074 wakiwemo wavulana 730 na wasichana 344. Na leo hii wanaohitimu vijana 1065 ikiwa ni wavulana 724 na wasichana 341. Kati yao vijana 9 hakuweza kumaliza mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Vijana hawa mafunzo yao yamechukua wiki 12. Vijana wanaomaliza leo hii lazima mtambue kwamba ninyi ni muhimu sana kwa taifa. Ndio maana serikali imetumia gharama ya kuandaa hadi kufikia hapo mlipofika. Hongereni sana. Hii inatokana na ukweli kwamba taifa linahitaji huduma kutoka kwa vijana wake ambao ndio nyinyi. Mmefunzwa mafunzo ya kijeshi yaliyowafanya muwe na nidhamu, Wakakamavu, wazalendo na kuipenda Tanzania.